Sema hapa, wengine tutawatembelea kesho kwenye majimbo yenu. Wagombea wa CCM kwa nafasi za udiwani, ndugu wanahabari, viongozi wetu wa dini, wazee wetu wa Mbeya, machifu wenzangu, makundi mbalimbali yaliyopo hapa, wana CCM, wana Mbeya na ndugu wananchi, CCM oye! Kazi na utu. Ndugu zangu, nianze nami kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutukutanisha hapa Mbeya mjini tukiwa wazima wa afya. Ninawashukuru sana wananchi wa hapa Mbeya kwa mapokezi na hamasa kubwa sana tangu nilipowasili ndani ya mkoa huu. Nilikuwa pale Mbalizi, kwa kweli Mbalizi palifurika, na sasa Mbeya mjini huu umati huu unathibitisha imani yenu kwa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Ndugu zangu, tumekuja hapa kwa madhumuni mawili. Kwanza, kueleza tuliofanya miaka mitano ijayo, lakini la pili kueleza tutakayofanya mkitupa ridhaa katika miaka mitano inayokuja. Kwa uzuri ni kwamba mambo yote yameshaelezwa. Yale yaliyofanywa yameelezwa na watu mbalimbali, wabunge, lakini Waziri Kabudi ameeleza vizuri sana, Mrisho Mpoto ameyasema vizuri sana, na wengi wengine wameyasema vizuri sana, sina haja ya kuyarudia. Lakini pia Waziri Kabudi aliposema hapa amekusanya yale yote yaliyoombwa pamoja na yaliyo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, na akawaambia hayo nayo yanakwenda kutekelezwa. Kwa kweli nataka niungane na wote walioyasema yale tuliyotekeleza, lakini pia yale ambayo tutakwenda kuyatekeleza. Mimi leo hapa nataka niseme machache sana, na mengine nitakuwa nayarudia. Nilishasema nilipozindua kampeni, lakini nilishasema kwenye viriri tofauti tofauti. La kwanza ni lile la kusisitiza tu kwamba serikali inakwenda kutenga fedha na kufanya mfuko maalum wa kugharamia matibabu na vipimo muhimu vya maradhi au vya kibingwa kwa wananchi wasiokuwa na uwezo. Hilo tunakwenda kulifanya, na hasa magonjwa yatakayowekewa fedha ni magonjwa ya saratani, magonjwa ya figo, magonjwa ya moyo, sukari, magonjwa ya mifupa na mishipa ya fahamu. Haya maradhi haya yanachukua pesa nyingi sana. Watu wetu wa kawaida huku hawana uwezo. Tukihakikisha mtu hana uwezo, haya maradhi yatalipiwa kikamilifu na serikali. Lakini jambo jengine ni kwamba tutakuja na mfumo ambao utahakikisha ndugu wa marehemu wanalipa gharama za matibabu kabla na baada ya mgonjwa, aidha ametibiwa au amefariki. Kabla kutakuwa na mfumo walipe baada anaporuhusiwa. Kama mgonjwa ni mzima watalipa, lakini kama amefariki watalipa. Lakini ni marufuku, na hili nalisema Mbeya kwa sababu kuna hospitali nyingi sana kubwa, marufuku kuzuia miili ya waliotangulia mbele ya haki kwa sababu jamaa zake hawajalipa. Katika hilo la afya, serikali itajumuisha huduma za afya ya uzazi katika kitita cha huduma muhimu, na kwa maana hiyo mfuko wa bima ya afya utakwenda kufanya kazi yake. Na niwaombe wale ambao hawana uwezo kabisa ndio wataingia kundi hili, lakini wenye uwezo Tunaozaa kwa raha zetu kwa kujipangilia na kuwa na bashasha watoto wetu, hao watatuchangia. Kwa wakulima, nataka niwaambie tunaelekea 2030. Ajenda ya serikali kuelekea huko ni kuifanya sekta ya kilimo ikue kwa 10% kutoka 4.6% iliyoko sasa hivi, ikue kwa 10%. Na ndio maana tunachukua hatua zote hizi za kutoa ruzuku, kuweka vituo vya zana za kilimo na mambo mengine tele, maafisa ugani, kupima udongo na mambo mengine mengi, kujenga maghala na mengine, na kutafuta masoko ya bei kubwa kwa mazao yetu. Hiyo kazi tutaendelea nayo mpaka tuhakikishe inafika 2030 sekta ya kilimo iwe imekuwa kwa 10% kila mwaka kuanzia 2030. Lakini kama nilivyosema Mbalizi, tunawashukuru wakulima wote wa hapa mkoa wa Mbeya lakini na Watanzania kwa kutulisha na kufanya biashara ya chakula iimarike Tanzania. Tunawashukuru sana. Kwa upande wa miundombinu yameshasemwa yote, barabara zenye haja ya kujengwa zimetajwa zote. Nataka niwaambie tunakwenda kuyafanyia kazi. Lengo letu ni kujenga miundombinu ili tupate urahisi wa kusafirisha mazao ya biashara, mazao ya chakula, lakini hata usafiri wa bidhaa nyingine na mizigo inayoingia kwenye lango kuu la bandari ya Dar es Salaam kwenda nchi jirani, yote isafirishwe kwa salama na kwa haraka. Ndiyo maana tunajenga miundombinu hii, barabara, reli, lakini pia tunaimarisha usafiri kwenye maeneo ya maji, baharini na kwenye maziwa. Hiyo kazi tunakwenda kuifanya. Ndugu zangu, kuna vijibarabara kadhaa vimeombwa kama nilivyosema, tutaangalia uwezekano na tutakwenda kuvifanyia kazi. Lakini niseme kwamba ndani ya mkoa wa Mbeya, baada ya kuhamasisha kilimo kwa kiasi kikubwa na baada ya kuleta umeme, sasa hivi tumemaliza vijiji vyote, tunakwenda kwenye vitongoji, tunakwenda kumaliza vyote. Kinachofuata ni kuweka kongani za viwanda, viwanda ambavyo vijana watafanya kazi kuongeza thamani mazao yanayolimwa ndani ya mkoa wa Mbeya ili yasafirishwe yakiwa yameongezwa thamani. Kwa hiyo tunakwenda kuanzisha hizo kongani za viwanda na Mbeya nayo inakwenda kupata kongani hizo kwa mazao ya kilimo, mifugo, uvuvi, hata madini na misitu. Na kwa mnasaba huo, kule Kyela serikali itaunga jitihada za chama kikuu cha ushirika cha Kyela za kuanzisha kiwanda cha kakao au kokoa kule Kyela. Serikali tutaweka nguvu yetu. Ndugu zangu wana Mbeya, Mbeya imekuwa kibiashara, miundombinu tunajenga, vijana wengi wako Mbeya wanahitaji kujiajiri. Kwa maana hiyo, nataka niwape zawadi ndogo pamoja na yale yaliyoahidiwa kwenye ilani. Mimi kama mgombea, takapopata ridhaa yenu, nitaweka mataa ya barabarani ili vijana wafanye kazi, vijana wafanye kazi masaa yote. Tutaweka mataa ya barabarani pale Ilomba, lakini Isae pale Meta, njia panda kwenda Chunya pale Rift Valley, njia panda ya Uyole Kyela Mbeya mjini, kote tutaweka mataa ili vijana wetu waweze kujiajiri kwa masaa 24. Tunajua tukiwawekea mataa biashara zitashamiri na ajira itaongezeka. Hiyo ndiyo zawadi yangu kwenu. Sasa baada ya kusema hayo, kuna miradi mingine naifikiria, lakini kwenye ilani Kuna mambo mengi, lakini ikiwezekana tutaweza kuyafanya, na hii sio ahadi, ikiwezekana. Huwa napita pale Mwanjelwa na naona trafiki ilivyo pale Mwanjelwa, na naona shida za watu kukata barabara. Nilikuwa nafikiria hali ikiruhusu tujenge daraja la kuvusha watu toka upande mmoja kwenda upande wa pili. Nilikuwa nalifikiria hilo. Sasa hii ikiwezekana, yale matani ahadi yangu tawaambia wizara husika waje wanisaidie kuweka hili jengine ikiwezekana. Baada ya kusema hayo, wana Mbeya, sasa nifanye kazi ya kuomba kura. Wameshafanya wenzangu, lakini mimi kama muhusika niombe kura kwa heshima na taadhima. Na waomba wana Mbeya, tarehe 29 mwezi wa 10 twende tukapigie kura Chama cha Mapinduzi. Twende tukamchague Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini twende tukachague wabunge na twende tukachague madiwani wetu wa kata zote zote ndani ya mkoa huu wa Mbeya. Madiwani naona wanakuja kujipanga mbele hapa, wabunge wasogeni wakabidhi ilani.
Waheshimiwa wabunge, karibuni kwa mgombea urais muweze kupewa ilani, mjipange mstari. Na waheshimiwa madiwani, tuombe ilani zenu mzinyanyue juu. Sauti ya maiki, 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 maiki. Tunaomba ilani zenu mzinyanyue juu, wagombea udiwani. Tunaomba mnyanyue ilani zenu juu, na waheshimiwa wabunge mnaogombea majimbo na viti maalum muweze kukabidhiwa ilani hizo. CCM oye! Hapa uwanjani tunawashukuru sana wananchi wote wa Mbeya kwa upendo mkubwa. Tunawashukuru kwa namna mmejitokeza kwa wingi. Tunaomba mzidi kulinda amani na utulivu wa mkoa wenu wa Mbeya. Lakini tunawashukuru machifu, wazee wa kimila, viongozi wa dini, tunawashukuru sana sana sana. Lakini tunawashukuru wanachama wa Chama cha Mapinduzi na vyama vingine mliofika hapa. Tunawashukuru vijana wetu wa hamasa kwa kazi kubwa na nzuri mlioifanya. Lakini tunawashukuru vijana wa vyuo vikuu, Mama Semewe, kwa hamasa kubwa, na tunakushukuru Comrade mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Mohamed Ali.
CCM